Eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, kunacho kinachowakosesha raha baadhi ya kina mama wa eneo hili. Na hata wengine wamesalia kuangalia miinuko ya makaburi ya wana wao waliofariki siku chache tu baada ya kuubusu ulimwengu. Ruth Wanjani, mmoja wa wanawake wanaodai mwana wake aliaga dunia katika hospitali ya Mpeketoni siku 2 baada ya kujifungua.
Mtoto wangu nilipojifungua nikalala usiku wa kwanza, wa pili yake mtoto wangu masaa saa 7 akafariki. Ya tatu pia mama mwingine akawa nanaye wake pia amempotea hivyo hivyo. Na shida yake tena nilipomuuliza na ikawa ni hivyo hivyo kwa kwamba alikosa pumzi. Na anajaribiwa ati kuwekwa pumzi lakini bado hawawezi.
Margaret Bahati na Zipora Modhoni pia wanaomboleza kupoteza watoto wao wachanga na kunyima fursa ya kuitwa mama.
Manake si mtoto wangu peke yake, huo wakati ni watoto wengi walifariki. Na wengine pia mtoto mwenye kama mtoto mwenye iko na haraka nampeleka mbele.
Watoto wanakufa kila kuchao. Unaenda pale unapata mtoto akifika nyumbani unarudi hospitali. Akimaliza siku 2 siku 3 mtoto anaanza kuwekwa pumzi. Unarifariwa Malindi.
Inadaiwa kuwa idadi ya watoto wanaofariki muda mfupi baada ya kuzaliwa katika hospitali hiyo imezidi kuongezeka. Akitudokezea hali hii, mmoja wa wauguzi katika hospitali hiyo aliyeomba kutotambulika alikiri kuwepo na changamoto ya uchache wa wahudumu kiasi cha kutoweza kutekeleza majukumu yote.
Ninafikiria hospitali yetu kuna shida kwa sababu vifo vimekuwa vingi sana za kina mama na watoto ambayo wanaozaliwa. The biggest problem ambayo imekuwa ni wafanyikazi ni kidogo sana. Unakuta mhudumu ni mmoja peke yake katika wodi ya kuzalisha wamama. Wodi ya kungojea bado ni wao, huyo mhudumu mmoja. Kama kuna mtu mgonjwa ambaye anaenda theater, bado huyu mtu mmoja ndiye anaingia kule theater ndani, ndiye ataenda atoe nguo. Kwa hivyo kuna uwezekano hata mama anajifungua hata peke yake kwa sababu mfanyikazi ni mmoja.
Japo akina mama hawa hawafahamu haswa vyanzo vya vifo vya watoto wao, wanadhana huenda itilafu ya kitanda maalum wanamotunzia watoto wachanga katika chumba cha watoto wadogo kinaingiza baridi, huku wengine wakihofia kuwa huenda vifaa vya kukata utovu wa watoto ni vikuukuu na havisafishwi ipasavyo.
Lakini hizo vitu zenye hivyo vifaa vyenye wanatumia sasa za kuwa kama ni kwenye operation, hizo ndio tunaona huko kwa watoto wanapatia hiyo ugonjwa. Manake hizo vifaa zingine unaenda unapata vitu zimejaa rust, hizo nini zenye wanashikia nazo mtoto ni vichafu, ni vile vile zenye zinatumiwa.
Tuseme vifaa vinaweza vikawekwa, lakini ni kidogo, hazipelekani na ile idadi ya wamama wanaojifungua. So there is a likelihood kwa sababu watoto wengi wamekuwa wakikufa, tuseme kuanzia kuzaliwa mpaka the first 6 weeks, kwa sababu mama anaweza kujifungua, uko na wamama watatu wanajifungua pamoja, you can only conduct one delivery at a time. Kwa hivyo hawa wengine unakuta hata mtoto ashatoka. Kwa hivyo hata ingawaji vifaa pengine zilikuwa zimetayarishwa, anakuwa contaminated, manake amejifungua peke yake.
Tulijitahidi kupata kujua kauli ya viongozi wa serikali ya kaunti ya Lamu kuhusiana na hali ya hospitali hiyo ya umma Mpeketoni. Akikiri hali duni ya hospitali hiyo ya Mpeketoni, mkurugenzi wa afya wa kaunti ya Lamu Daktari Victor Tole alisema ukosefu wa usalama katika eneo hilo umechochea hali duni ya afya, kwani wataalamu hawataki kufanya kazi katika kituo hicho cha afya.
Tunajaribu kutafuta wataalamu hao waje, lakini changamoto zilizoko, kwanza Lamu ni moja ya yale maeneo magumu ya kufanyia kazi. Kwa hivyo kumleta mtu afanye kazi huku kwa mara nyingi inakuwa vigumu kidogo.
Anasema serikali inajitahidi kutafuta suluhu na namna ya kuokoa maisha ya kina mama na watoto katika hospitali hiyo. Idara ya kuwasaidia kina mama kujifungua katika hospitali ya Mpeketoni inaonekana kutatizika zaidi kutokana na majukumu mengi, huku wauguzi wachache waliomo wakihisi kutelekezwa.
Birth rate iko very high, unakuta wamama over 100 mothers are delivering there with only one nurse per shift. Kukitokea emergency, nishawahi kuwa pale emergency ikitokea, wakati mwingine hata unapiga nduru, manake you don't know what to do. You are supposed even to be two, at least two.
Ni matumaini ya wanawake hawa na wengi kuwa hali katika hospitali hii ya Mpeketoni itaboreshwa na kuwapa fursa ya kuwapakata wana wao. Eunice Omolo, QTV.